Tuanzie jijini Dar es Salaam ambako baadhi ya watu katika maeneo kadhaa wameonekana wamevaa barakoa, hasa katika maeneo ya msongamano ikiwemo eneo la kibiashara la Kariakoo lililopo wilayani Ilala.
Kwanza ni kunawa mikono na maji tiririka. Pili, tunatakiwa tuvae barakoa kama hivi mnavyoona hapa nimevaa kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe.
Ikiwezekana usigusane na watu, lakini pia unaangalia mazingira kwamba yanaweza yakawa hatarishi kwako vipi, unajiepusha.
Mkoani Rukwa, baadhi ya wakazi wa mji mkuu wa mkoa huo Sumbawanga wamesema wamekuwa wakiendelea kuishi pasipo kuchukua tahadhari zozote za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa sababu walikuwa wakiamini kuwa Tanzania haina ugonjwa huo tena.
Kiukweli sijui chochote, nilikuwa sijasikia, nijue kwa Tanzania yetu Corona imeisha.
Inatupasa sasa tuzingatie masharti yaliyotangazwa na serikali.
Jijini Tanga tuliozungumza nao wameeleza jinsi wanavyochukua tahadhari dhidi ya korona.
Mpaka sasa hivi najifusha malimao na majani ya malimao na tangawizi.
Tuioshe mikono yetu kutumia sanitizer, tusishikane shikane, tusiwe yani tuwe tusisahau kuvaa barakoa kwenye mizunguko ya watu.
Katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jiji la Arusha, wao wamekuwa na maoni yafuatayo.
Mida hii inaingia hospitali ya inaitwa ALMC kwa ajili ya kwenda kumtazama mgonjwa wangu, na miongoni mwa masharti ya hospitali hii huwezi kuingia bila kuvaa barakoa.
Kwa upande wa wakazi wa jiji la Mbeya, wameelezea kuunga mkono tamko la Rais John Magufuli kuhusu kujikinga dhidi ya korona, lakini wakasema hawana hofu.
Tusiingiwe na hofu ambayo inaweza ikatuingiza katika janga la kitaifa.
Tufate kanuni zote zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kukinga na kuteketeza kabisa ugonjwa huu wa Corona.
Kigoma nako kauli ya tahadhari imewagusa na haya ndiyo maoni yao.
Mikusanyiko isiyokuwa ya lazima sio sana, lakini tukimaliza tuendelee na safari yetu, maana tunaamini Mungu yupo.
Hilo kwa kweli hilo janga, ila Mwenyezi Mungu ndo anaijua, kwa sababu hilo ni janga ambalo lisilo epuka. Ila kama ni vitambaa tunavaa vitambaa mapuani.
Maoni yanayoelekeana na hayo yametolewa mkoani Kilimanjaro ambako wakazi wa Moshi wamesema upo umuhimu wa viongozi na maofisa wa serikali kuhamasisha zaidi juu ya uvaaji wa barakoa.
Cha kwanza ninapenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha ana tiba ya kwanza kabisa ni moyo. Na moyo unapotibiwa kwa kupewa matumaini, una uwezo wa kupambana na vitu vingine. Kwa hiyo kama viongozi wa kiroho, kazi na hatua ya kwanza kabisa ni kuhakikisha watu wanaandaliwa kisaikolojia.
Ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona umeendelea kuitikisa dunia tangu virusi hivyo vilipozuka nchini China mwishoni mwa mwaka 2019. Florian Kaijage, Azam News.